Kwa upande wa jimbo la Ukonga tulikuwa na wenyewe na wagombea 15, lakini kati ya hao ni wagombea 17, tulikuwa na wagombea 17, lakini wagombea waliorejesha fomu ni wagombea 15 na NCCR Mageuzi pamoja na UMD hawajarejesha fomu. Na fomu zote kwa sababu wengine wamekizi vigezo tumewateua na tumezibandika fomu kwa minajili ya taratibu za uchaguzi. Ni kwamba kuanzia leo saa 10 mpaka kesho saa 10 mchana fomu hizo tumezibandika nje kwenye mbao za matangazo, wananchi waweze kupita, na kama watakuwa basi na mapingamizi waweze kuweka, na hatimaye kampeni zetu zitaanza tarehe 27. Kwa hiyo niseme zoezi limekwenda vizuri, ni viase tu vyama kwamba tumemaliza sasa zoezi hili la uteuzi. Sasa zoezi linalokuja ni zoezi la kampeni. Ni viase tu vyama kwamba vizingatie maadili ya uchaguzi ambayo wamesaini. Chama chochote kitakachokiuka kutokana na sheria na taratibu, mimi kama msimamizi wa uchaguzi, lakini kwa kutumia ile taratibu za maadili, tutakiita chama hicho kwenye maadili na tutatumia sheria na taratibu zilizopo za maadili kwa kuwajibisha hicho chama. Niseme sasa hivi tunataka uchaguzi ambao hauna vurugu, uchaguzi ambao ni wa amani, kwa sababu tuna amani inapovurugika, wanapoumia ni watoto, akina mama na wananchi kwa pamoja, kwa sababu hata mkulima hawezi kufanya shughuli zake za kilimo, mfanya biashara hawezi kufanya shughuli zake za biashara. Niseme kampeni zetu zinaanza kesho, tusiwe na vurugu, na sisi tumewasiliana na jeshi la polisi, vyombo vingine vya usalama kuhakikisha kwamba kampeni zinakwenda salama, na in case anything sisi tupo 24 hours. Kama kuna tatizo lolote waweze kunipigia simu, waweze kuwapigia polisi simu, na uhakika kwa manispaa Ilala sisi tutakwenda vizuri. Kwa Tanzania najua wengi macho yako Dar es Salaam, kwa sababu Dar es Salaam ndio kuna watu wananchi wengi, lakini niseme sisi tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba kampeni hizi zinakwenda salama na hatimaye tarehe 28 uchaguzi unakuwa huru na wa haki.